Sina hofu wala sina mashaka. Kama nitapotezwa basi kwa sababu ya ukweli wa maneno haya ninayosema. Mimi nasimama kama mwenyekiti wa Sauti ya Pamoja, nina kikundi changu, lakini huwa tunaangalia namna ambavyo tunaendesha kilimo chetu ili tuweze kupata faida. Hapa ndani ya mkoa wa Ruvuma, Mheshimiwa, tuna changamoto moja kubwa ambayo kimsingi tumeshindwa kutatuliwa na mkuu wetu wa mkoa huyo aliyosimama hapo ambaye uko naye katika hiyo meza. Changamoto yetu tuliyokuwa nayo sisi ni wakulima na ni wafanyabiashara. Mkulima mimi nalimia hanga. Ninapokuwa nalima yale mazao yangu kwa maana ya mahindi, ufuta na soya na mbazi, nasafirisha kwenye gari ili kuleta wapi? Mjini. Lakini nikifika kwenye geti lililopo kwenye maeneo ya Mliayo, yule aliyepo getini ananiuliza swali, umepakia nini? Namueleza nimepakia soya, mahindi na ufuta. Ananiambia hivi, mahindi utalipia ushuru wa gunia shilingi 1000, yataendelea na safari. Lakini kwenye habari ya soya na ufuta unatakiwa uende ukashushe Namtumbo stakabadhi ghalani. Kitu ambacho mheshimiwa, mimi kama mimi na wakulima wenzangu hatuipingi stakabadhi ghalani. Huo mfumo kuna watu wananufaika nao na huo mfumo kuna watu hawanufaiki nao hata kidogo.
Sema baba, sema baba.
Mfano, mimi kama mimi nataka niuze soya zangu mwezi wa 12 ili nirudi tena shambani. Kwa nini serikali hii ya mkoa isiweke utaratibu namna ya mimi kufikisha zao langu nyumbani kwangu ili niuze muda naotaka? Hili swali langu la kwanza. Swali la pili, kwa nini itumike nguvu kubwa? Hivi saa hizi ninavyoongea, Vita Kawawa yupo hapa, mkurugenzi yamkini yuko hapa, kuna geti liko pale Namtumbo pale, kuna sehemu inaitwa Litola. Toyota Land Cruiser ya serikali pale saa hizi huioni. Na mvua hii unayoiona ndio mateso ya sisi wakulima. Tunaenda tunalima, tunapanda, tunafanya kila kitu kwa jasho letu, hatuko katika umoja wa ushirika. Lakini ukivuna tu inatumika nguvu kubwa sana kumlazimisha mkulima aende akauze wanakotaka wao. Sasa tunaenda huko huko wanakwenda kuuza wao. Kuna mnada ulifanyika mwaka jana, Mheshimiwa Makonda. Sisi wananchi tumelazimishwa, tumepeleka pale mazao yetu. Huko mitaani soya ilikuwa inanunuliwa shilingi 1500. Wakatuambia nyinyi hizi soya hamwezi kupeleka Dar es Salaam wala Makambako kwenye bei kubwa, pelekeni pale kwenye ushirika Sonamco. Sisi tukabeba, ushahidi ninao, kuna baadhi ya magari yalikamatwa, faini walizopigwa kuanzia milioni 2,500,000, vitisho vingi. Kwa hiyo inaonekana sisi wakulima bado hatujafunguliwa kwa mkoa wa Ruvuma kuwa huru kwenye mazao yetu. Ndio maana leo tunasema wewe mkombozi umekuja. Mkuu wa mkoa anajua haya nayoongea mimi. Tukasema kama kulipa ushuru kwa maslahi ya taifa letu kuijenga nchi, watu waambie mimi nataka nisafirishe soya yangu Dar es Salaam inauzwa shilingi 2000. Hapa Songea nimeona kwenye ushirika wenzangu wameuza shilingi 800. Sikubaliani na 800, nataka nipeleke Dar es Salaam. Wanipe utaratibu namna ya kutoa soya yangu mimi niende Dar es Salaam, lakini kwa hilo linakuwa ngumu. Kwa hiyo katika jambo hili na kueleza ukweli, maslahi wanayo hawa watu. Kwa hiyo kilio hiki ni kikubwa sana mheshimiwa. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Makonda, kwa wema uliokuwa nao na matatizo haya yanayotukabili sisi wananchi, hebu jaribu kuangalia, hata kama ungekuwa wewe unatoka shambani unafika kwenye geti, na kuna watu wamepoteza maisha kupitia huu mfumo. Mtu ana gunia zake mbili tu anataka aje auze kwenye soko lile pale kimataifa lililopo pale Msamala, anakamatwa kwenye geti kule. Mama anajieleza, mimi mtoto wangu yuko dini, nataka niuze nikamkomboe hospitali akatibiwe. Hakuna mfumo hautaki hivyo. Makonda, sisi hatuko huru kwenye mkoa wetu wa Ruvuma. Kwa hiyo kama umekuja kwa ajili ya kuondoa kero, mkuu wa mkoa amesimama hapo mbele yako, anajua kilio chetu, na tumewahi kumpelekea barua, mimi sisemi uongo, na tumepeleka malalamiko yetu kupinga juu ya maamuzi wanayotufanyia, kwamba mkuu wa mkoa weka ulinganifu kwamba hivi anayetaka kupeleka stakabadhi kama vile sisi tunavyoenda kuuza mahindi kule ni RFA, watu wanaenda kuuza kwa hiari, hawalazimishwi. Lakini mkuu wa mkoa akagoma kusikiliza, tukaenda mahakamani. Waandishi wa habari hao wanajua kesi ilikuwa mahakamani.
Tunamuomba mkuu wa mkoa atengue kauli yake, watu tukauze biashara tunakotaka. Mkuu wa mkoa alikataa. Kwa hiyo haya nakufikishia, na ninaomba unilinde kwa sababu nimegusa chombo ambacho kimeteuliwa na Mheshimiwa Rais. Anashindwa kutusimamia huku. Mimi nimemaliza.
Haya, ngoja tupate majibu Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa,
Alafu wale watu wa ghala ni watu gani?
Hao wanaitwa Sonamco, wengine wanajiita sijui Union, sijui kama wako hapa.
Wako hapa. Haya, ngoja tupate majibu. Una majibu nayo?
Mheshimiwa, mimi nataka nijibu ya kwangu na huwa niko straight. Maamuzi yale ya kuuza mazao kwa stakabadhi ya ghala ilikuwa na maamuzi ambayo yalifanyika kwenye RCC ya mkoa kabla mimi sijaja. Lakini hata nilivyofika hapa mwaka jana, wakati tumeenda kwenye kikao cha African Food Forum, na hasa kuna binti moja alimuuliza Mheshimiwa Rais kwamba sisi tunazalisha sana, na hilo limekuja hapa lile la kwanza, lakini shida yetu ni masoko, tutafikiaje masoko? Jibu la Mheshimiwa Rais alilolitoa moja kwa moja akasema tunao mfumo wa stakabadhi ghalani ambao unamwashua mkulima bei, lakini vile vile na uhakika wa kupata pesa yake. Kwa hiyo mimi kama mteule wa Mheshimiwa Rais, kazi yangu ni kusimamia maelekezo ya viongozi, lakini hata ukienda kwa wakulima wenyewe, mwaka uliopita msimu, wananchi wengi wameshangilia sana mfumo wa stakabadhi ya ghala kwa sababu wameuza kwa bei ya juu sana. Na mheshimiwa, wengi ambao nawaona wanazungumza sio wale ambao wanashinda mashambani kulima, bali wengi wao ni wale ambao wanafanya biashara. Lakini mimi nilitaka nimhakikishie huyo, mimi naumbwa na roho moja sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Siwezi kumwekea mtu chuki ndani ya moyo wangu, hata ikitokea nini, siwezi kuumbwa na kitu kama hicho. Lakini ile ya mageti, kwa sababu hata hiyo kesi walivyokwenda mahakamani, nafikiri majibu wenyewe wanayo, na kama mkuu wa nchi mwenyewe alitoa kauli ya kusema mfumo wa stakabadhi ya ghala ndo mfumo ambao serikali na Wizara ya Kilimo inao kwa ajili ya kuuzia mazao. Mheshimiwa Makonda, ungekuwa wewe unaenda kinyume na maelekezo ya serikali? Lakini kwa sababu wale wengine wapo ambao
Mkuu wa mkoa, kinachotakiwa hapa, Mheshimiwa Rais anatoa dira. Jukumu la wasaidizi ni kuitafasiri dira kwa lugha ya kawaida ili wananchi wake waelewe. Msijifiche kwenye kichaka cha kauli ya Mheshimiwa Rais alafu mnakuja kudetect na kuamua mambo bila kuwaelimisha wananchi. Hakuna kiongozi wa kitaifa anayeamua mambo bila kuzingatia maslahi ya wananchi. Ni jukumu lenu nyinyi wasaidizi wa serikali kumfanya mwananchi ajisikie fahari hiyo stakabadhi wapi,
Ghalani.
lakini sio kusema tu kwamba maelekezo yalitoka ni hivi. Kwa mfano, stakabadhi ghalani ni platform ya kukuhakikishia biashara. Sisi tunaelewa vizuri kwamba ukitaka kuuza una uhakika wa kupata nini?
Kiongozi.
Soko. Kwa mfano, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, anayepata tani 2 au nusu tani na anayepata tani 10,000 wote ni wateja wa stakabadhi ghalani.
bahati nzuri ya mkoa huu, Mheshimiwa Mneki, hawa nao ni mashahidi. Mazao
Anielimishe, mimi nakusaidia maswali ya kunifundisha ili ufundishe jamii.
Yaani mfumo uko hivi, kama wewe una tani zako nyingi unataka kupeleka, na sijawahi kupata malalamiko kama wanalazimishwa. Na ukitazama hata akija huyo mtu wa Sunamco, yani zile data ambazo za stakabadhi ya ghala.
Alasi, nisikilize maswali langu ni hivi. Mimi nataka tutumie hili jukwaa kuwaelimisha watu ili waelewe lengo la serikali, lakini pia ili nao tuwasikilize wanachokidai, tuone kinadondoka kwenye upande upi.
Yes.
Moja, nimesema mtu mwenye tani 10,000 au tani 1,000 anahesabiwa sawa na mtu mwenye debe zake au gunia 2 3.
Haziwezi kuhesabika sawa.
Haya, nani ana uhuru wa kwenda moja kwa moja kwenye soko huria na nani ana uhuru wa kwenda kwenye soko la stakabadhi ghalani?
Kwenye soko la stakabadhi ya ghala, na sio lazima wanaopeleka kwenye stakabadhi ya ghala wanauza, lakini wapo wengi ambao wanauza mazao yao huria.
Haya, sasa Ruvuma oye!
Oe!
Mimi naomba mvua isimame kidogo, kwa sababu mkuu wa mkoa ana majibu mazuri, ila mimi natafuta namna ya wafikie vizuri, si ndio?
Ndio.
Sasa amesema wako wanaopeleka stakabadhi ghalani na wako wanaotafuta masoko huria, si ndio hivyo mkuu wa mkoa?
Ni sahihi.
Haya, kama ndivyo ilivyo, yuko mwananchi hapa alitaka aende kwenye soko huria, akazuiwa, akaambiwa apeleke Namtumbo. Je, ni sawa?
Huenda ni kweli labda walizuiwa, ambayo mimi hizo taarifa sikupata. Hata hizi za mageti, walio na mageti wote wako hapa, na nitaomba kama utaniruhusu ili waje waseme, kwa sababu mageti ni ya kwao, ili wajibu kuhusu habari ya mageti.
Haya, wenye mageti njooni na mageti yenu hapa. Watu wa mageti,
Mkurugenzi wa Madaba kama yupo.
wakurugenzi njooni. Mimi ninachofahamu, hawa wakubwa zetu majibu huwa wanakuwa nayo. Sasa mimi napambana yaje kwa lugha ya kawaida, ili ambao hata hatukwenda shule na wale ambao tumeenda shule tuelewe, si ndio? Haya, tumempata mkurugenzi wa Madaba. Uko wapi? Namtumbo na Madaba?
Madaba.
Aje wanamtumbo huyo.
Madaba. Wana Mtumbo yuko wapi?
Wanamtumbo aje.
Kwa Kawawa yuko wapi?
Niko hapa.
We Namtumbo? Ah, sogea hapa mzee. Sasa hebu tupeleke shule ya stakabadhi ghalani.
Mheshimiwa Mwenezi, kuhusu stakabadhi ghalani ni mfumo ambao serikali imeelekeza kwa lengo la kumsaidia mkulima moja kwa moja kwa kuuza kwa bei nzuri na kupata faida. Lakini pia na serikali kupitia halmashauri pia inapata faida tofauti na utaratibu mwingine ambao kunakuwa na wale watu kati.
Kwa hiyo kwa kifupi, stakabadhi ghalani inatakiwa ipendwe, ilindwe na itetewe na wananchi.
Ndio. Ndio. Ndio Mheshimiwa.
Haya, kwa nini mwananchi pale anailalamikia stakabadhi ghalani?
Mheshimiwa Mwenezi, swala la huyu mwananchi sijawahi kulipata mimi ofisini kwangu hata siku moja. Kwa hiyo niombe tu malalamiko hayo ya huyu mwananchi wakati wowote na wananchi wengine wanapokuwa na malalamiko wafike ofisini tuweze kuwaelimisha.
Haya, karibu ndugu yangu.
Kiongozi, mimi naomba niwaweke sawa viongozi walioko madarakani kama ulivyokwisha kusema kiongozi wangu. Hawa watu wanatakiwa tusikilize sisi vilio vyetu. Na ndio maana nimekueleza kazi yao hao ni kutupiga faini. Utaona kuna, yani tungekusanya makaratasi hapa ungechoka. Faini za milioni 2, milioni 3 wanazo hao, wanazijua. Ninachomuuliza swali mkurugenzi, kwa jinsi ulivyoona wewe mfumo ulivyoendeshwa kwenye stakabadhi ghalani pale iliponunuliwa soya kwa shilingi 1380, halafu baadaye mkaja mkasema yule aliyotenda ile tenda kwa 1380 hana fedha ya kuwalipa wananchi, mnada inabidi urudiwe. Mnada ulivyorudiwa ukarudiwa kwa shilingi 1000 na shilingi 100, 1100. Wewe kama mkurugenzi uliwasaidia wananchi wewe?
Wananchi tulikwambia utuletee mtu aliyoshinda ili tuweze kumuona ameshinda kwenye mnada 1380. Leo unavyotuambia ameshindwa kutulipa pesa zetu, nyinyi ni wahuni, tuleteni huyo mtu. Hamkumleta, badala yake mkatumia nguvu, mnada ukarudiwa 1100. Wewe unatusaidia sisi wakulima wewe?
Haya, mkurugenzi jibu.
Mheshimiwa Mwenezi, malalamiko ya huyu mwananchi inawezekana ikawa ni kweli, lakini jambo hili analoliongelea silifahamu, na hata huyu mwananchi simfahamu, wala hajawahi kufika ofisini kwangu. Nimuombe tu kama na malalamiko kama hayo na mengine, ofisi ipo wazi, afike tuweze kumjengea uwezo.
Haya, Ruvuma oye. Naomba jambo moja. Kwa jana tulikuwa Njombe pale. Bahati mbaya tulinyeshewa mvua alafu vifaa vyetu vikaharibika. Na hivi vilivyobaki ndio tunataka tumalizie. Sasa hii mvua nimewabembeleza muizuie, mmeshindwa. Au wamewazidi nguvu. Inawezekana wana mambo wameamua walete mvua, si ndio? Ili mkutano uishie hapa, si ndio? Wameanza mvua ya kwanza, mmepambana wewe, tumekuja. Sasa wanaleta mvua nyingine ili kero zenu zisikilizwe. Mkuu wetu na mtendaji wetu na mkurugenzi wetu ana Mtumbo kasema neno moja la busara sana. Kakaa kwenye upande wa inawezekana malalamiko yako ni ya kweli, inawezekana malalamiko yako sio ya kweli. Na huo upande aliokaa ni kwa sababu amesema hajawahi kupata nafasi ya kukusikiliza. Na taarifa nilizozipata, huyu ni mkurugenzi wetu mpya. Manake na yeye mwenyewe hata uwezo wa kujibu maswali ya stakabadhi ghalani ameonyesha tu ukomavu na uelewa wa kufuatilia mambo. Angekuwa mwingine angeishia tu kusema kwamba mimi ni mgeni. Na kweli ukifuatilia ni nani? Ni mgeni. Mimi niwaombe jambo moja. Haya mambo mawili yote tuyaunganishe. Na watu wote mnaopata kero ya mageti, ile Jumatatu twende kwa mkuu wa mkoa. Na hawa wakurugenzi wana Mtumbo na sehemu zingine, mkuu wa mkoa na mamlaka ya kuwaita, ili pale tupate nafasi kwa upana zaidi, si ndio? Na mfahamu jambo moja, hakuna mtendaji wa serikali aliyeteuliwa na Mama Samia atakubali kutokuwatendea haki wananchi, hasa kwenye kipindi hiki cha utandawazi. Siku hizi simu zinaweza kurekodi, siku hizi kila mtu anaweza kutoa taarifa kwenye chombo chochote cha habari. Kwa hiyo watendaji nao wangetamani wawe sehemu ya kusaidia kujenga heshima ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Hofu yangu tukibaki hapa, tutabaki kuvutana. Upande huu utasema hujawahi kukusikiliza, na kweli. Nikimwambia sasa hivi atoe tamko, atatoa tamko la kutufurahisha hapa. Lakini kiutendaji, nisikize vizuri. Kiutendaji kwenye mambo yanayohusu mapato, mkienda pale na hizo risiti zenu. Nimetoka Njombe ndugu zanguni, nimekuta kuna watu wamekusanya milioni 6 na laki 7 nafikiri kwa wananchi, tena kwenye nyumba za wazee wanaopata pesa ya TASAF. Wameenda kuwapiga mkwala, wakawatisha, wakachukua 5,000, 10,000, 20,000 mpaka zikafika milioni 6. Wananchi wakalalamika kwenye mkutano kama huu. Imeundwa tume ikachunguza, zile pesa hazijawahi kwenda halmashauri, zile pesa hazijawahi kwenda kokote, jamaa wamekula. Juzi nimewakomalia kule, wamechukuliwa hatua ya kushushwa vyeo na kulipa zile pesa, na zile pesa zinapelekwa kwa wale wazee wa TASAF. Inawezekana hapa lazima tukague na hizo risiti ili mkurugenzi na mkuu wa mkoa apate taarifa zote. Yawezekana wapo pia watu wameweka mageti wanawapigeni wananchi. Kwa hiyo kuna mambo mengine yanafanyika. Kwa mfano, nikupe mfano tu. Huu mfano wa kweli tu. Leo nimepata taarifa mimi, kuna mkurugenzi mmoja akaombwa hela Alafu kaambiwa hii pesa ni kwa ajili ya kusaidia. Mheshimiwa Makonda kamwona mtu mwenye uhitaji, kwa hiyo ametuambia tukuambie utoe pesa. Yule mkurugenzi naye hafuatilii, sijui maskini, sio anamuogopa huyo Makonda mwenyewe. Mimi ziara zangu zote, hata huyu mkuu wa mkoa asipopika chakula sisi tutakula. Hata haya majukwaa unaona hivi vyombo hivi tumetoka navyo Dar es Salaam. Tunasafiri na kila kitu. Wakiamua tulale tunalala, wakiamua tutajua wenyewe. Mama Samia ametupa pesa ya kufanya ziara tuwahudumie nyinyi wananchi. Hatuombi hata mia kwa wale watendaji. Lakini wajanja wamezunguka, wamepiga hela. Yule naye anajua nimechangia kwa ajili ya wale watu wanaosaidia. Sasa hivi wanamtafuta huyo mtu. Kwa hiyo kuna watu huku mjini huku unaweza kushangaa hata kwenye mkoa wa Ruvuma wamechangisha, anakuja mwenezi. Inabidi tumpelekee pesa. Unajua mambo yetu haya, tukimpelekea pesa atatusemea umeliwa. Mimi natumia katiba ya chama, nasimamia ilani na maelekezo ya mwenyekiti wangu, makamu mwenyekiti na katibu mkuu, na maamuzi ya vikao vya halmashauri kuu kuwapigania nyinyi wananchi. Kwa hiyo inawezekana wakawepo wajanja hapa mjini na wao wakawa wanashirikiana na baadhi ya maafisa. Alafu unaweza ukaona ukafikiri unapewa risiti ya kweli, kumbe risiti yenyewe ni nini? Naomba tuzikusanye hizo risiti Jumatatu saa 2 twende ili tupate majibu, kwa sababu majibu ya mkuu wa mkoa ni kwamba hakuna mtu anayelazimishwa. Lengo la soko stakabadhi ghalani ni kuweka uhalali na platform ambayo hata mbunge wa viti maalum amesimama hapa akasema watu wanalima lakini hakuna masoko.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, nataka nikwambie, ukisema hakuna anayelazimishwa, mimi narudia kusema nguvu kubwa inatumika hata kwa jeshi la polisi. Mwaka jana mimi na ushahidi kwa halmashauri ya Peramiho, kuna watu walikamatwa na mkurugenzi yule anatumia watu wake mpaka mama mkurugenzi wa huko na huko Peramiho tulipa,
Mkurugenzi hapo hapo yupo. Aya, ngoja ngoja ngoja. Hapa mimi hakuna kitu kinachopoa.
ndio mkurugenzi wa Peramiho,
Mkurugenzi wa wapi? Peramiho ni wilaya kwani?
ndio
Aya, yuko wapi mkurugenzi wa Peramiho?
sisi tunakuomba Mheshimiwa Makonda, mvua inakuja, watupe namna ya kuweza kuwalipa ushuru serikali.
Ndio maana nimesemaje?
Ndio
Mambo haya ya fedha yanahitaji umakini. Sisi leo si Jumamosi, maanake kikao chenu kile sio kikao cha kujadili jambo jingine, ni kujua ni sheria ipi ya kumchaji mtu gunia moja, ni sheria ipi ya kumlazimisha mtu apeleke na mtumbo debe zake mbili, ni sheria ipi ya kulazimisha mimi niuze kwa bei ya 800 badala ya kupeleka kwenye bei ya 1500 au 2000. Kwenye hicho kikao mtapata majibu, alafu mnaondoka mkijua ya kwamba nini kinatakiwa kufanyika. Mama ni huyu mzee.
Kwa hiyo
Haya, sogea hapa.
Mheshimiwa, nashukuru sana kupata hii nafasi. Mimi naitwa Dismas Ndunguru, mkulima kutoka Mkako. Nimepakia soya gunia 50, nikapakia mahindi gunia 20, nikapakia ufuta gunia 5. Nimekuja pacha ya Matomundo kuna geti, nikawaeleza natoka shambani, nahitaji nifike nyumbani niweke mzigo wangu, bei zikipanda nitauza. Wakaniambia haiwezekani. Wakakamata gari wakiwa na askari, wakaipeleka gari Lundusi, walipeleka gari na Manditi kwenye magodauni yao. Siku la pili nakuja, wanaambia haiwezekani, umekiuka kupakia soya, unatakiwa kulipa. Mimi nikaomba, jamani, na 500,000 hawataki, milioni hawataki, Gari nimekodi kwa Sajida, na Sajida yeye yupo, hilo nalifahamu mwenye gari, tuko wote tunaombeleza, hawataki. Baadaye tuliwapa milioni na nusu ya mkononi ndio kutuachia ile gari kwenda kushusha. Mwenye gari shahidi yupo, dereva yupo. Swala hili lilifanyika na geti la hapa Matomondo, hiyo inaitwa ni Peramiho, wilaya mpya, ambao huyu mama haya yote anayafahamu. Mheshimiwa, huwezi kupita na ufuta debe mbili kwenye geti wakikamata wa kwao. Kibaya zaidi kinachouma, kuna siku mama mmoja amebeba soya gunia 3 na ufuta moja, anauza, anasema na mtoto yuko Peramiho ana operation, nataka nipate hela niende, nimeambiwa nilipie 400,000 na kidogo. Wakakamata wakasema haiwezekani, kwa kukusaidia rudi. Mama alipoteza mtoto. Hii ishu ya stakabadhi ghalani, mkuu wa mkoa anaijua ni ya kwao, mkurugenzi anaijua. Yaani hapa kacheni yaka wao wana asilimia pale 10%. Anayedili na mnada, ukisema leo mnada ni 3,500 ufuta kilo, kuna shilingi 200 lazima ikae pembeni. Tunachoomba tutaki marumbano, geti ziwe wazi, tulipe ushuru. Unaufuta nenda kauze unakohitaji. Ukienda kuuza stakabadhi sawa, ukienda kuuza sokoni kwa mfanyabiashara sawa, kwa sababu wewe mtu uliolima una akili timamu. Kama umeweza kulima huwezi kushindwa kuuza. Muda wa kulima hawapo, ikifika muda wa kuvuna unakuta kuuza askari unakamatwa, yani kama wewe ni mtu wa Msumbiji. Hapa pana shida. Waache tu ufuta uwe huru, kwa sababu anayelima anajijua anaenda kuuza wapi. Lango ni hilo tu, swala soya na ufuta.
Naomba nimeelewa jambo moja. Wana Ruvuma, naomba mnikubalie. Nimeelewa jambo moja. Ili jambo tulipatie majibu mazuri. Ili tulipatie majibu mazuri. Alafu yawe majibu ya uhakika. Mimi nafikiri tuandae mkutano maalum, lakini tumlete pia waziri wetu wa kilimo. Kwa sababu ndani ya waziri wa kilimo tutawapata pia wenye mamlaka wengine ambao huwa wanahusika na stakabadhi ghalani, watu wanaohusika na kununua vyakula. Uwe ni mkutano wa kujadili tu kwa upana, alafu serikali ipate nafasi ya kueleza dhamira ya stakabadhi ghalani, alafu na nyinyi wananchi mpate nafasi ya kueleza changamoto mnazoziona, alafu kwa pamoja mkubaliane, kwa sababu kuna mambo ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema aliyakuta ameshaamriwa na RCC. RCC ni kikao cha mkoa kinachohusisha wadau mbalimbali kukubaliana juu ya mambo fulani yanayohusu mkoa. Kwa lugha nyepesi ndio kikao kikubwa cha mkoa. Lakini ndani yake kuna mambo yanayofanywa hapa. Tukimpata waziri wa kilimo anaweza kutusaidia sana kuyaweka sawa mambo ambayo yanahusiana na bidhaa zinazotokana nini na kilimo. Haya, hebu mpe microphone yule mwananchi. Ngoja.
Labda mheshimiwa tuseme kitu kimoja.
Mpe yule pale microphone.
Mheshimiwa Bashe alishatoa waraka kwamba soya ufuta waacheni wakulima wawe huru. Swala hili linashindikana hapa. Njombe iko huru, Mbeya wako huru, mikoa yote Tanzania huru. Hapa shida ni nini? Toa neno moja tu na roho yetu iridhike. Toa neno moja, neno moja mheshimiwa.
Una hiyo waraka? Anataka rasi mtendaji wetu mkuu atuambie. Hebu mpe rasi microphone.
Waraka huo wanao, huo waraka wanao, na sisi na clip mpaka clip tunazo, tukuletee mheshimiwa.
Haya. Ngoja rasi atupe. Rasi tunaomba tukujua. Huo waraka upo?
Huo waraka wa mwaka jana Upo, lakini sisi mkoa wa Ruvuma tuliruhusiwa na waziri wa kilimo kama mkoa pilot kuendelea na stakabadhi ya ghala.
Ngoja kwanza. Ngoja. Shika vizuri microphone. Huo waraka upo? Lasi, mimi nakuuliza wewe.
Anao huyu. Basi wa nini?
Oh. Oh. Tunamsaidia kidogo Lasi anautafuta waraka, ndio maana tunapiga.
Mwite mwenyekiti wa CCM. Mwenyekiti wa CCM anajua na tumeenda kwake. Oda mwenyekiti anajua na tumeenda kwake.
Aya, Ruvuma oye! Aya, tumpe nafasi kiongozi wetu na mkurugenzi na lasi wetu atuambie. Mheshimiwa Lasi, waraka waliosema wananchi wa Ruvuma upo?
Waraka wa waziri wa kilimo upo, lakini baada ya maelezo ya waraka ukasema mikoa ya Ruvuma, Lindi na Mtwara zitaendelea na stakabadhi ya ghala.
Aya, ngoja ngoja. Je, hayo maelezo mliopewa mlipewa kwa maandishi?
Ndio mheshimiwa, maandishi hapo.
Kwa nini hayo maelezo wananchi hamjawaambia? Wao wamebaki na waraka wa waziri, nyinyi mna maelezo mengine, wananchi wenu mnaowaongoza hamjawaambia.
Mheshimiwa, waraka huu ulipelekwa kwa wakurugenzi ambao ndio wanawahudumia wananchi kwa ajili ya kufikisha kwa wananchi.
Sasa wananchi si ndio hawa? Jamani, huo waraka mnao mwingine?
Tumie nguvu kubwa saa hizi mvua inavyonyesha, walete mbegu, walete mbolea na watusaidie kwenye kulima. Maana hawa nimekwambia magetini gari zinakaa wakati wa mavuno. Saa hizi hawa hawana shida na sisi. Shida tulizonazo sisi shambani, mvua hii Makonda, wewe mtoto wa maskini. Na ndio maana Mungu amekupa roho ya kusimama hapa. Na ndio maana nimekwambia Mungu anakuheshimu. Ulisema Samia ikipendeza awe makamu, leo amekuwa rais. Na kunukuu, simama na Mungu, hakuna jambo lisilowezekana. Nasema hivi, hawa wana maslahi. Kwa nini watumie polisi? Wanatumia polisi kuwazuia wakulima kwenda kwa nini? Kwa nini wanatumia nguvu kubwa? Yaani wewe mheshimiwa, cha kushangaza inabidi waulize kwa nini wanatumia nguvu kubwa. Mimi na ushahidi, gari tatu zilikamatwa manispaa pale. Mkurugenzi kitu hiki yeye hahusiki na siwezi kumchunia dhambi. Kuna watu wanaohusika na kilimo. Gari zimekaa pale siku tatu, kipindi ambacho mfumo wa stakabadhi haupo, wanaanza kudadavua hapa. Ili muweze kulipia ushuru, mnatakiwa mlipe unioni, mnatakiwa mlipe ghala. Wewe nataka kwanza nikupe faida Mheshimiwa Makonda, kwa faida ya mkoa wangu huyu, mkuu wa mkoa huyu. Watu wengi, mimi nipo kwenye upande wa usafirishaji, nina kampuni yangu ambayo inaitwa Pumziko Enterprises. Mimi nasafirisha mazao. Watu wanakatia mahindi ushuru gunia shilingi 1000. Ufuta na hizo soya zinatokea sana Mbinga na Namtumbo. Huko watu hawapati ile yani ile risiti ile ya kukatia ushuru haipatikani. Kwa hiyo watu wanasema uongo. Hii serikali yetu ya mkoa inakosa mapato. Wanakatia mahindi, halafu wakifika Njombe wanakata ushuru halali wa soya, kwa sababu geti lililoko pale Iringa wanakagua, wana chombo cha kuingiza mpaka ndani. Kwa hiyo unakuta huko Songea hawa manispaa wamepata 300,000, lakini Njombe mtu anaenda kuchukua 900,000, shilingi 30 ushuru kwa kila kilo. Wewe uone wanakosa mapato hao. Kwa nini wanatengeneza vita hawa? Kwanza moja wanakosa mapato hawa. Mheshimiwa Makonda, Mheshimiwa Makonda, mimi simsingizii mtu. Mheshimiwa Makonda, Mheshimiwa Makonda, mimi simsingizii mtu.
Ndio maana nakupa nafasi ya kuongea.
Mkurugenzi wangu jambo hili analijua na nilimueleza watu walitorosha ushuru kwa sababu nyinyi hapa Songea manispaa nyinyi hamlimi, wanalima Peramiho, wanalima kule Mbinga, watu wanakimbilia sehemu ambayo wapo wanakatia ushuru ili wakauze biashara yao sehemu wanayopata faida. Hapa hakuna biashara, na ndio maana nilimuuliza wewe mkurugenzi, Walimleta mtu akashinda kwenye ununuzi 1380. Baadaye wakarudi kwa wananchi, yule mtu hana hela. Wananchi tukasema tuleteni yule mtu, wakashindwa. Wakatangaza tena mnada 1100. Ndio maana nikasema hawa ni wauni. Sisi hatusemi stakabadhi, hatusemi stakabadhi siwepo. Anayetaka kwenda kuuza stakabadhi akauze, watupe nafasi ya sisi kwenda kuuza kwenye masoko mengine, watupe nafasi.
Haya jamani, hii mvua inayokuja, kuna wazee hapa. Ngoja mkuu wa mkoa atuambie kuna kitu amekiona.
Mimi Mheshimiwa Mneki na katibu mwenezi, kati ya kazi yangu moja kubwa ni pamoja na kuhudumia wananchi na kukusanya ushuru. Yaani katika yote aliyosema, mimi nimekushukuru, umetupa kitu ambacho sisi tunapoteza ushuru kwenye mageti. Kwa hiyo hilo mimi nichukue nafasi hii kukushukuru mno, kwa sababu umeeleza ukweli kwamba tunapoteza pesa kwenye mageti. Na mimi hilo nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenezi, hilo mimi na kamati zangu zote za usalama wilaya nitakwenda kulisimamia mimi mwenyewe. Wala usijali, yote hayo mimi nitashughulikia mimi mwenyewe.
Jamani, naomba jambo moja.
Na tukushukuru.
Hii hali inayokuja sio nzuri. Naomba tukubaliane, watu wote wenye kero Jumatatu saa 1 kwa mkuu wa mkoa. Alafu mje na mabango yenu. Mtaumia na mvua. Wanachukua yule dada pale, ameshachukua taarifa zako.